Naomba niwashukuru sana, licha kwamba ni zoezi dogo, lakini ni zoezi ambalo limenitoa jasho kidogo. Kwa hiyo nawashukuru nyote ambao tumeshirikiana.
Salamu alaikum. Za asubuhi. Salamu. Kwa majina kama ni ilivyotambulishwa kwamba ni Hassan Bakari Mwarizo, mwenyekiti wa Jimbo BMU. Nisingekuwa mrefu isipokuwa nataka nizungumze masuala mawili matatu. Kwanza nashukuru kwa uwalishi, na pili ningependa pia kuchukua shukurani kwa wale walioalikwa na kufika kwa wakati na sehemu inayostahiki, na la tatu ningependa pia kutoa shukrani kwa VBF ambao wametuunganisha katika siku hii ya leo ya kuadhimisha siku ya mikoko ulimwenguni, na kwa bahati nzuri pia ikawa imefanyika katika eneo letu la jimbo. Kwa hiyo tutatoa shukrani na Mungu awazidishie, ili kukiwa na mipango mingine zaidi kabambe mtuangalie kama jimbo, kama kituo, ili tufanye hizo shughuli nyingine. Na la kumalizia ningependa kusema kwamba vikundi hapa ni vingi vimejumuika, ni sehemu tofauti tofauti, na ningependa kutoa tangazo ama kutoa agizo kwamba katika harakati za kuokota hizi chupa ambazo ni takataka, uko mradi pia ambao unasimamia chupa kama takataka ambayo pia itakuwa na tija ama itakuwa na malipo baada ya kuziokota hizo chupa na kuzipima. Kwa hiyo pia ilikuwa ningependa nitangaze kwamba kuanzia leo ama kuanzia sasa, yule atakayeona chupa njiani ama atakayeona popote aokote chupa aeke. Muda umefika, wakati wowote wale wahusika wakuu watakuja na chupa zitapimwa. Kwa hiyo kwa wale wa Vanga, kama ujumbe hujafika, basi na nyinyi pia mjiandae, na wajimbo halikadhalika Kiwegu mjiweke sawa. La kumalizia, ningependa kusema kwamba katika eneo letu hili jamii yote ni moja, na ningependa kusema kwamba ushirikiano ni jambo la muhimu sana katika jamii zetu ili kuendeleza vijiji vyetu na jamii zetu. Kwa maana hiyo, ningependa kutoa ombi kwa wale walioalika, japokuwa uwalishi nimeupata kwa muda sio mwafaka, ningependa wajirekebishe kidogo ili tupate kujipanga, kwa sababu kumfata mtu ghafla inakuwa ni shida, kwa sababu kila mmoja yuko na mipangilio yake. Kwa hiyo lazima watu waambiane in advance, ili mtu akitoa uwalishi kwa yule anayemlenga ajue atapata jibu gani. Je, atapata nafasi ya kuja katika uwalishi ule ama atakuwa hana nafasi, ili utafute mtu mwingine. Kwa hayo machache, muwe na wakati mwema na Mungu awabariki nyote. Amin.
Pigieni makofi.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mwanahamisi Salim Hassan, ni chair lady wa Mchongo. Nafurahi kupata fursa hii na leo nina furaha sana kwa huu ukusanyiko wa group tofauti tofauti. Sisi sote tuliokuwa hapa malengo yetu ni mamoja. Wengine wanapanda miti, wengine wanahifadhi bahari, na sisi tunaifunza jinsi ya kuhifadhi mikoko na kulinda bahari. Pia sitakuwa mrefu, naomba ushirikiano wenu kwa nyote jamii. Sisi Mchongo tutakuja kila idara ambayo iko na BMU ambao ni zote 8. Twaomba tukija nyanjani kwenu, twaomba mtupokee kama watoto wenu, vijana wenzenu, wazee wetu. Letu ni hilo, sina mengi. Na pia nina zawadi nimeleta kwa wenzetu waliotualika. Tafadhali naomba uinuke upokee zawadi yetu kutoka kwa Mchongo ambayo inahusiana na mikoko. Ni faida na kazi za mikoko.
Asante.
Bado sijamaliza, na zawadi nyingi sana.
Haya, asante. Niko hapa kwa ajili yako.
Hii hapa ni ulinzi wa bahari. Jengo la mikoko. Asanteni sana.
Wake. Kama yupo tusipoteze muda kwa sababu yeye alikuwa kashatoa ruhusa, tuendelee. Karibu.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Mwanamvua Kasim Zaki, na mengi yamezungumzwa, lakini la kuongezea tu ni kuwaambia wanachama au wanavyama wote wa mlioshirikiana, kwanza asanteni kwa ushirikiano wenu. Alafu pili, mtu akisikia amealikwa asivunje moyo, kwa sababu ukiacha kufanya zile kazi leo, kesho, kesho kutwa, pengine kuna kazi ni nzuri waziache. Kwa maana hizi kazi ndogo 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 jimbo lilikuwa sisi hatutambulikani kabisa kwa serikali, lakini ni hivi vikundi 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 mpaka hivi sasa tutambulikana kiserikali. Lakini ilikuwa serikali yafikia Vanga tu, mambo yote Vanga, lakini tulipojiunga hivi vikundi hivi ndio mpaka sasa jimbo twajulikana kama huko kuna jimbo. Kwa hiyo jamani, ukisikia kama kuna vialiko pengine twapanda miti, twafanya nini, mtu asizungumze kwamba oh, mimi naenda pale miri tu kuna posho huko. Yale mambo ya posho achani, kwa sababu mwanzo ilikuwa tutambulikana, hivi sasa posho utapata pia humo. Lakini mtu akialikwa kidogo kuna posho, msijali mambo ya posho, mfanye kazi, baadaye posho mtalipata.
Asante sana madam. Asante sana. Asante moja. Kwa hiyo mchaguane.
Asalamu alaykum.
Wale
Nashukuru kwa siku ya leo kukusanyika hapa vikundi vyote kujumuika kufanya hili zoezi, na ni shukrani kubwa sana. Kwa hivyo mimi nasisitiza mazingira. Mazingira ni muhimu sana kwetu sisi. Tuangalieni msitu wetu ule wa bara sasa hivi. Msitu wa bara kwamba hakuna kitu sasa hivi. Kwa hivyo tujalini msitu wa bahari sasa hivi au mikoko. Tukifanya madhara kwa mikoko tutakuwa tumeangamia. Ule msitu wa mkoko pale tuna mengi sana ambayo inatukinga sisi. Kwa hivyo tuheshimu msitu wa mkoko. Na wakati wowote pengine wataka kitu pale mkokoni, pitia kwa wahusika. Usijipeleke tu wewe mwenyewe kichwa mchunga. Mwishoni tutaujaliwana vibaya. Japokuwa ni mtoto wenu, kijana wenu, ndugu yenu, lakini Mwenyezi Mungu amenipa hiki cheo, sikutarajia pia kama mimi nitapata hiki cheo. Kwa hivyo hii ni shukrani kubwa sana kupata kijana wenu kupata hii kazi. Kwa hivyo tuwe pamoja. Ukiniheshimu utaheshimu, lakini usiponiheshimu utavunja heshima. Kwa hivyo shukrani.
Chairman, dakika moja tu to save time, japokuwa bado mapema saa 5.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Muhammad Pandu, ninatoka Kiwegu Muungano Environmental Group. Sisi bado ni wale wachanga kabisa, ndo tunaanza kuchipuka. Sasa kupitia kwenu VBF, Jimbo Environmental, yani hizi grupu zote ambazo ziko hapa zinadili na mazingira, tungewaomba yani mtubebe na sisi tutoke tuonekane kama vile wenzetu mnavyoonekana, kwa sababu sisi tulikuwa tunasikia tu kuna Jimbo Environmental Group amefikia mpaka kuna hall, tunasikia kuna BMU Vanga, lakini sisi bado ndio na sisi tukaamua kujiunga kama vijana ili na sisi tuweze kuboresha nini mazingira. Kwa hiyo mazingira si kwamba ni msitu tu, mazingira mpaka wewe mwenyewe binafsi pia ukijiweka vizuri kwenye mazingira mazuri, usafi, utaonekana. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu, na ningesema asanteni kwa kuja.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Rajab Twaha, Ndiye mwenyekiti wa kikundi cha Vumilia Nguvu Kazi Kiwegu. Nafikiri mengi yashaongewa, sina haja kuongeza nyingine. Asanteni.
Jina langu sitosema Kiswahili pale, maana jina langu la Kijiji. Jina langu ni Wasole Mwachangare Konyezo. Hii ile Kiwegu hakuna. Si mti huu. Ni chakula hiki. Kwa hiyo nawapelekea wale watu wa Kiwegu nao wajue kwamba mimi chairman wa BMU kutoka Kiwegu niwapelekea zawadi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nashukuru sana leo kupata huu mwaliko kama mara ya pili kutambulika kwamba mimi ndio chairman wa BMU Kiwegu. Lakini wenzetu wa Vanga hawataki hilo swala. Kwa nini hawataki? Kwa sababu wao kama tunavyowaelewa kwamba wao wenyewe ni watu wa Vanga, hawataki. Hata hapa pepa ilikuwa na shida sana kupatikana BMU Jimbo, lakini sisi tunafuatilia hivyo hivyo juu chini, kwa sababu tumeshapata wenzetu hawa wa Mangrove hawa watatusaidia kutupatia nafasi ili kikundi chetu cha BMU Kiwegu kijulikane. Na tunashukuru hawa viongozi wanatambua kila tawi kuna kiongozi huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo sitokuwa mzungumzaji mwingi sana, lakini wakati mwingine tutakapopata nafasi kama hii tutakuja zungumza zaidi, kwa sababu hapa ndio mahali uzungumze na ujulikane, usikike, uelekee mwelekeo ule wa wenzako. Asanteni sana.
Asante. Asante. Haya. Na imani tuko na furaha, leo ni siku ya kufurahia. Kila siku twapanda twapanda, leo ni siku ya kuifurahia. Kwa hiyo tusikimwe moja kwa moja. Wazee Self Help Group wapo? Haya, dakika moja kidogo.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Hamis Munde, ni treasurer kule. Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya ni chairman hakufika, kwa hiyo niko kama mwakilishi wa chairman. Kwa hivyo tunashukuru kwa vikundi vilivyoendelea kujaribu kutuangazia sisi ambao tuna vikundi lakini bado havijaonekana wala havijatambulika. Kwa hivyo tunawashukuru, muwe mkitubeba vile vile, mkipata ripoti zozote na sisi mnatufahamisha, na sisi tunajumuika ili na sisi tuwe tueleweka na sisi kwa wale wakubwa wanaohusika huko. Asanteni.
Asante sana. Dakika 10. Mwagugu Vanga. Mwagugu Vanga. Mwagugu.
Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Mbiaka Juma Mbiaka, mwandishi wa Magugu Agriculture Self Help Group Vanga. Mimi sina maneno mengi ya kuongea isipokuwa tu niwakumbushe wale wenzetu wote wale viongozi, maneno ya vyama chipukizi yatilieni maanani sana, kwa sababu anasema wao washikwe mikono au watiwe mbavuni, na hili swala la muhimu sana. Kwa hiyo maneno mengi mimi sina isipokuwa ni hilo tu kukumbusha wenzetu.
Asante sana. Tutajikaza, tutajifunga vibobwe na kuvilela, tuhakikishe kwamba sote tunakuwa kama ilivyokuwa Vajiki. Kwa hiyo dakika 10 zimekuwa zimepata bahati, tutazitumia sisi. Ningependa kuikaribisha kamati kuu, kamati simamizi shirikishi ya Vanga Blue Forest, nikimaanisha VBF. Wainuke ile kamati, kila mmoja aseme jina lake, ajulikane ni nani, kisha mtakaa. Yaani kazi kubwa ni kusema jina lako, wewe ni nani. Sema jina lako, wewe ni nani. Kwa hiyo tafadhalini youth. Sasa kuna kumradhini jamani, kuna mtoto nimemsahau kutoka jimbo Youth Group, Fatuma Muhammad, anaitwa Fatuma Abdalla. Shaled.
Sina mengi isipokuwa nashukuru sana kujumuishwa kwenye sherehe kama hii. Kwa hayo machache, asanteni.
Anaitwa Fatuma Abdalla yule. Cheo yule ni chairman wa Jimbo Youth Group. Shaled yani kwa ufupi.
Haya. Kuna vikundi kumbe vimealikwa navyo pia vilikuwa vimesauliwa. Samahani kwa hilo. Hizo dakika 10 nitachukua hapa. Kuna kikundi kinaitwa Mwambiweje Women Group. Wamefika? Hebu na asimame atupe nusu dakika.
Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Mwastiki Hawa, mkazi wa Vanga, chairlady wa Women. Chairlady wa Mwambiweje Women Group.
Waambia hawa huku sio hawa huku.
Mimi nina furaha siku ya leo kuhudhuria katika sherehe hii, lakini mimi nitasisitiza jambo alilozungumza dada Mwanamvua. Dada Mwanamvua akazungumza kujitolea. Huku kujitolea kwetu sisi ndio shida. Mtu ukimwambia jambo, wakale pesa zao huko, watufanye sisi wapumbavu. Kujitolea ni muhimu. Alafu nasema mvunja nchi mwananchi, sisi ndio wapandaji, sisi ndio tutahimizana, alafu sisi ndio wakataji. Tuache hiyo tabia. Asanteni.
Mazuri sana. Sasa ile kamati yangu hebu naisimame. Vipi? Sasa Bwana Riko atakuwa wa mwisho kusema jina lake. Sasa nimeuona ule mkono. Ngoja wakae hawa alafu nitaupatia ruksa before Riko aje azungumza kitu. Hao waliosimama ndio kamati kuu ya VBF, Vanga Blue Forest. Kamati ambayo inasimamia rasilimali ya blue carbon au rasilimali ya hewa kaa. Yale masuala ambayo yanafanyika kulinda mikoko yetu na kupata faida kwa hewa kaa, hii ndio kamati ambayo inasimamia mambo haya. Kuna wengine ambao hawapo, kuna kama treasurer sijamuona, kuna kina Ricky sijamuona, au wameenda sehemu nyingine sherehe kama hii. Kwa hiyo haifanyiki hapa tu. Kwa hiyo unaanzia jina lako, unasema jina lako ni nani, unakaa.
Assalamu alaikum. Ni Ibrahim Abi, natokea kijiji cha Kiwegu, ni mwanakamati wa VBF.
Assalamu alaikum. Naitwa Ali Marubweje, ni mwanakamati wa VBF Kiwegu.
Assalamu alaikum. Majina ni Mohamed, mwanachama VBF Vanga.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mwanakombo Sheni, mwanakamati wa VBF Vanga.
Asalamu alaikum. Kwa majina ni Mwanasha Abdalla, ni mwandishi mdogo wa Vanga Blue Forest. Asante.
Asalamu alaikum. Kwa majina hayabadiliki, ni Mwanamvua Kasim Zara, mkaaji wa Jimbo, ni VBF members.
Naitwa Rajab Twa, ni mwanakamati wa Vanga Blue Forest kutoka Kiwegu.
Asalamu alaikum. Kwa majina, kulingana na changamoto za hali ya mambo yanavyoenda, wananiita Jongoo mpenda watu au Mohamed Mwang'ombe.
Tena jina
Kwa majina ni Mohamed Mwang'ombe, Jongoo mpenda watu.
AKA hiyo.
Sawa sawa, AKA Jongoo mpenda watu.
AKA.
Watu ndo wasiompenda, si ndio? Jamani, kidogo ningewaomba samahani sana, naomba dakika mbili. Sawa sawa. Kuna mambo yanajitokeza, lakini vitu vingine sipendi, lakini itajitokeza. Ndio nikasema ni Jongoo mpenda watu. Sawa sawa jamani.
AKA Magufuli.
Kumetajwa grupu na machamani wao, lakini grupu ya Jimbo Youth Group. Hii grupu inakuwa yani sijui kuna nini, lakini tupotezee hilo. Sawa sawa. Niko na ripoti jamani. Nashukuru sana kwa mkao, umekutana grupu nyingi sana leo, nashukuru. Kiwegu kuna grupu karibuni 5 ambazo ilikuwa sizijui. Vanga kuna grupu karibuni 4. Sawa sawa jamani. Mimi ndo chairman wa Jimbo Youth Group na ninasimamia biashara ya ukulima wa mwani. Hii biashara ya ukulima wa mwani iko na changamoto nyingi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ile ni biashara iko na mikononi mwa serikali. Kufa tutakufa watu na itakufa miradi, Sio ile biashara. Tusikizana jamani?